Mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara na wananchi wanaoishi katika kijiji cha Nyamongo wameiomba serikali kuwachukulia hatua kali wale wote waliohusika na vifo vya wananchi mara baada ya kutokea mgogoro katika eneo la mgodi wa North Mara, ambapo baadhi ya wananchi wanatuhumiwa kuvamia maeneo ya uchimbaji katika mgodi. Rai hiyo imetolewa wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Nyamongo, ambapo mkutano huo umehudhuriwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni na waziri wa madini Anthony Mavunde walipofika kutatua mgogoro huo.
Waziri wa mambo ya ndani, tarehe 1 mwezi wa 3 mimi nilikuja hapa. Kuna kijana anaitwa Neema Omari kwenye kibanda pale, alikuwa na mama yake, alipata majeraha ya risasi, na tulifanya mkutano hapa, tulienda mpaka Nyamwaga, tukaenda mpaka Kwangwa, alipatikana na risasi mbili.
La polisi linatuumiza mno na linaumiza watoto wetu. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaomba leo siku hii, yani utupe majibu kabisa ambayo tutafanyaje ili wachimbaji wadogo wadogo hawa wapate sehemu.
Ndugu mawaziri, katiba ya nchi inasema mwananchi akikamatwa auawe au apelekwe mahakamani. Pili na tatu, swala la kusema tathmini baada ya tathmini gharama imekuwa kubwa, nani aulizwe? Waliofanya tathmini au wananchi?
Akijibu hoja hizo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni ameelezea hatua ambazo serikali tayari imechukua mara baada ya mauaji kutokea katika kijiji hicho,
Askari wanaotekeleza majukumu yao kinyume na sheria wachukuliwe hatua. Jambo hili ni kupongeza RPC, amechukua hatua kwa askari 6 ambao wametekeleza majukumu yao bila kufuata misingi ya sheria, kwa sababu sheria zetu zinaeleza wazi wazi.
huku waziri wa madini Anthony Mavunde akitoa ahadi ya kuwapatia maeneo ya uchimbaji vijana wa Nyamongo ili iweze kupunguza uvamizi katika maeneo ya mgodi.
Baada ya kusikiliza hoja yenu ambayo mmeisema kwa uchungu sana, na mimi nimeipokea, sisi tumekaa pamoja na mgodi na tumewapa maelekezo kwa pamoja na kazi zingine zote ambazo wanazifanya hapa.